Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Septemba mwaka huu ni siku ambayo Wakenya wengi walikuwa wameigoja kwa hamu na gamu kwa minajili ya taarifa toka kwa Rais Kenyatta. Kwa kifupi, Rais Kenyatta alikubalisha kanisa kuhudhuriwa na thuluthi tatu tofauti na 100 ya hapo awali, sherehe za mazishi kuhudhuriwa na watu 200 tofauti na 100 ya hapo awali, majumba ya burudani kufunguliwa na marufuku ya kutotoka nje usiku ikasongeshwa hadi mida ya saa 5 za usiku. Rais alitoa taarifa hii akiwa katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi. Kabla ya hotuba ya rais, palikuwa na kongamano lililokuwa likijadili jinsi janga la korona lilivyoathiri nchi ya Kenya, mikakati iliyowekwa na serikali pamoja na funzo kwa taifa kutokana na homa ya COVID-19. Kongamano hili lilihudhuriwa na viongozi kama vile kinara wa ODM Raila Odinga, wa ANC Musalia Mudavadi, Jaji Mkuu David Maraga, Mwanasheria Mkuu Paul Kihara, Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i kati ya viongozi wengine. Kwenye makala yetu siku ya leo tunaangazia tukio la naibu wa rais Daktari William Ruto kutohudhuria mkutano huo. Habari zaidi zasema kuwa Daktari Ruto alikuwa amealikwa kwenye mkutano huo na hii ilidhihirika wazi, maanake nafasi yake ilikuwa imetengwa kando ya Rais Kenyatta na pia ilikuwa wazi ndiye aliyepaswa kumkaribisha rais wakati wa kutoa hotuba kwa taifa, lakini hili lilifanywa na Waziri Fred Matiang'i. Kutohudhuria kwa Daktari Ruto kumeibua mjadala mkali, huku wanaomuunga mkono Rais Kenyatta wakisema Ruto hatekelezi wajibu wake kikatiba. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Bunge la Kitaifa Kanini Kega amedai Ruto amefeli katika majukumu yake na hivyo basi kamati yake haitatengea afisi yake pesa. Naye naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe akizungumza hapo jana na wanahabari alidai afisi ya naibu wa rais kwa sasa haina jukumu lolote, maanake majukumu ya Ruto kwa sasa yanatekelezwa naye Waziri Fred Matiang'i. Murathe aliendelea kudai imefika wakati Ruto ajiondoe katika chama cha Jubilee pamoja na kujiondoa katika serikali. Baada ya matamshi ya viongozi hawa wawili, baadhi ya wabunge kwenye mrengo wa Tangatanga uungao mkono azma ya Ruto kuingia Ikulu ifikapo mwaka wa 2022 walijitokeza na kudai kuwa ilikuwa haki kwa Ruto kutojitokeza, maanake amekuwa akionyeshwa madharau na wadogo wake hasa mawaziri. Naye Ruto hapo leo amejitokeza wazi na kuwakashifu wale wanaodai hatekelezi wajibu wake kama naibu wa rais na badala yake akawasihi wafanye wajibu waliochaguliwa kufanya. Ruto alisema kuwa hakuna siku ambayo amefeli kufanya majukumu yoyote aliyopewa na Rais Kenyatta. Ruto aliendelea kuwakashifu na kudai kuwa wao sio manyapara wake. Alikuwa akizungumza akiwa katika makao yake Karen jijini Nairobi wakati wa kuwapa sapoti wanawake kwa njia mbalimbali. Baada ya Ruto kusema haya, baadhi ya Wakenya wameunga mkono na kudai yeye hufanya wajibu wake ipasavyo, huku wengine wakidai alifeli wakati alipoanza siasa za mapema. Nao baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wamedai Ruto kwa sasa anatafuta kura kwa njia ya kuhurumiwa, yaani sympathy vote. Naam, mpenzi msikilizaji, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili nzima? Comment hapo chini na usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.